Nimpe pole Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi chetu Mama Samia. Tukio limetokea, yuko nje ya nchi kwenye mkutano wa kimataifa wa G20 nchini Brazil. Lakini mshukuru kwa dhati kabisa mtendaji mkuu wa serikali, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kwa kusimamia kidete jambo la Kariakoo kuhusu lile jambo, amelisimamia kwa karibu na serikali ya mkoa na taifa kwa ujumla. Jambo lina huzuni sana Jafet, jambo la Kariakoo lina huzuni sana, lakini pamoja na huzuni hiyo lina jambo moja kubwa sana, au lina mambo makuu mawili. Kwanza huzuni ya wale watu waliopata ule mtihani, lakini la pili ni lina mazingatio. Lina mazingatio kwamba hebu tutulize akili zetu wa Tanzania na kuona kwamba uwepo wa Mungu, kwamba Mungu ndiye anadhihirisha kwamba ndiye anayemiliki mauti yetu, ndiye anayemiliki uhai wetu, ndiye anayemiliki riziki zetu. Jambo limetokea Jumamosi, lakini mpaka leo watu bado wanatolewa hayo wakiwa chini ya andaki. Hii ina mazingatio makubwa kwamba ni somo kwamba Watanzania tukae karibu na Mwenyezi Mungu kwa muda wote, kwamba Mwenyezi Mungu tumtaje kwa wingi zaidi kuweza kutupa nusu inaweza kutokea. Hili ni fundisho, wakati mwingine Mungu anatufundisha kwa makusudi, kwa vitendo, kwa kuona kwamba jamani, Mungu yuko hai, anawaletea mtihani kama huu, lakini japo anawaambia kwamba wenye akili zingatieni kwa kuangalia na kwa kuona kwa vitendo. Kwa hiyo tuishukuru serikali inapambana, na kikubwa ndiyo mazingatio kwetu kukaa karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini Jafet, mengine yaliyotokea ni wapongeze wachezaji wa timu ya taifa, wamepambana kadiri ya uwezo wao, na haya yanatukumbusha. Mimi nilijaribu kutulia sana, na mimi nitakuwa tofauti na Watanzania wengine. Kama hatutakufai kwenda 2025 AFCON, Morocco hizi lawama tazibeba.
Kwa nini?
Ndio tulipiga kelele timu hii kuanzia mapema, angetakiwa ichukue kuanzia mapema. Leo hasi tangu mchezo wa kwanza.
Toka mchezo wa kwanza
Leo Samatta ndani ya Kongo ni star mkubwa, Kongo nzima imesimama inatandika nguo, apati nguo za nguo na kanyaga. Lakini sisi hapa Tanzania tunamuona Samatta si lolote. Mimi nilisema Samatta hata angekuwa hana uwezo wa kucheza, lakini atakuwa awe ndani ya timu ya taifa, huenda akatoa neno moja wakazingatia wachezaji wadogo wadogo. Mfano amekwenda kukota Kongo, ni aibu. Basi ni aibu. Kongo support anayoipata nani Samatta ndani ya Kongo tofauti na Tanzania. Lakini tuwashukuru na tuombe Mwenyezi Mungu. Mechi ni ngumu ya Guinea. Lakini mechi ni ngumu sana.
Na wamewafunga DR
Nimeiangalia mechi kwa ukaribu zaidi sana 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 ya Guinea na Kongo.
ya Guinea na Kongo.
Brother, wale watu wamebadilika tofauti tulivyocheza nao mara ya kwanza.
Tunajiuliza tuliwafungaje?
Tuliwakuta kweli nao walikuwa na shida baada ya kuboresha kumleta jamaa kutoka Dortmund ile striker wao na kwenda kumbadilisha golikipa kutoka golikipa namba 1 kumleta golikipa namba 2 Kamara. Yaani wametengeneza timu, wameimarika. Kwa hiyo mechi ile haina excuse, yani inahitaji dua na sala kwa mipango mikubwa kuweza sisi kwenda. Ukiangalia mechi sisi na pressure kwamba haina excuse ya yoyote zaidi ya kushinda. Kwa sababu lazima sisi tushinde tuweze kwenda na pointi 10. Zaidi ya hapo hatuwezi kwenda. Suluhu haitusaidii chochote. Kinachotakiwa sisi ni ushindi tu. Unaelewa?
Sasa
Hatuna namna isipokuwa tuombe tu, tukae kwenye dua na sala. TFF inajua watu wa mpira ndani ya nchi wapo, wawaendee watu wa Simba, waendee viongozi wa Yanga, wa namna gani wanaweza kushiriki katika jambo hili katika ushindi. Wale wanajua mashindano makubwa yakoje.
Sawa, mnafahamu, lakini mmekuwa mkiona uwanja wa Benjamin Mkapa ni mgumu zaidi kwa Taifa Stars. Kwenye ile ambalo mnatarajia kupata alama 3 itakuwa ni rahisi, mzee Masatu?
Mimi ni rahisi sana. Kama ningekuwa mimi ndo Karia, ningewakabidhi watu wa Simba mechi moja.
Sasa kwa nini wakabidhi watu wa Simba bwana kwenye jambo la taifa?
Very good. Sio baya kwa sababu kama tuna qualify ni faida kwa taifa. Nazungumza namna hiyo kwa sababu Simba wanayo elimu kubwa kwa mashindano ya kimataifa. Viongozi wa Simba waambie tu jamani, kuanzia timu hii ni yenu, tupeni wasikilize.
Timu ya taifa iliwasikilize Simba.
Viongozi wa Simba tu wako kama watatu, sio wachezaji, viongozi wa Simba TFF waendee.
Viongozi. Viongozi.
Nyinyi mko siku nyingi kwenye mashindano makubwa yenye pressure namna hii, na tunaona taifa nyinyi mnafanyaje? Mnahimili. Hebu tupeni mawili matatu. Sio baya, hii ni vita ya taifa zima.
Jafet, kukufuata mimi kuomba shauri ni jambo ambalo lenye heri, sio baya, sio dhambi.
Sio dhambi.
Lakini nina imani Karia ni mtu wa mpira, Kidau mtu wa mpira.
Afrika. Kwa huu mwendelezo ambao wamekuwa wakiufanya chini ya Mwalimu Fadlu Davids, unadhani Simba ina kiu ya kupata nini?
Kwanza unamkosea. Unamkosea.
Genius Fadlu Davids.
Genius David Fadlu ni mwalimu aliyebobea na ana ndoto ya kufanikiwa kwa kutumia klabu ya Simba.
Unamuita genius.
Na ukiangalia kiutaalamu ndipo anapoona anakwenda kuonyesha ujiniazi wake. Mechi ya Simba na Pamba amewaomba viongozi waiombe. Hiyo haijapangwa, wanaitaka.
Wameitaka.
Kwa hiyo wameiomba bodi, wameandikia barua bodi ya ligi kuiomba. Mwalimu anasema ni siku nyingi hatuwezi kukaa tu, tuna mechi kubwa tarehe 27.
27.
Ameomba KMC wamecheza juzi, na ameomba na Azam wanacheza nafikiri kesho kutwa kabla ya kuifikia Pamba.
Pamba.
Unanielewa? Kwa hiyo mwalimu anajaribu kutengeneza timu yake iwe katika kwenye imara. Wachezaji wanane wako timu ya taifa, kwa waliobaki anaendelea kuwa nao. Kwa hiyo tukija kuungana tunapata kitu kimoja ambacho ni kwa timu inakuwa iko fiti mpaka tunajaribu kwenda kwenye nini? Kwenye mechi tunakwenda kuiendea ya shirikisho.
Hizi mechi za kadha wa kadha zinaongeza nini kwenye kikosi cha
Okay, zinaongeza energy kubwa ya stamina, pumzi, muunganiko, vitu vingi sana unapata kwamba bado wanabaki kwenye matumizi yao kwamba tuna mechi ziko mbele. Kwa hiyo mchezaji anakuwa na ile mentality kwamba sisi bado tuko kazini, hatuko katika mapumziko. Kumbe sisi akili yetu iko kwenye kazi bado. Kwa hiyo mapumziko sisi hatuna. Tuna jambo tunaliendea tarehe 20 ngapi? Tarehe 27. Nimshukuru Genius David Fadlu kwa kutuletea mikakati yake ambayo sisi inakwenda kutupa unafuu. Yaani hapo tukiangalia sisi tunakwenda kuona kwamba tunazidi kuimarika kila kukicha. Lakini kikubwa kabisa ndugu yangu, nimepata taarifa sahihi.
Zipi hizo tena mzee Masatu?
Ndugu yangu Mtitu,
Maana ulikula matusi juzi ukasema engineer anaweza aka
nisikiliza. Gamondi hana kosa lolote. Ninapokwenda kuambia kuna baadhi ya watu wamekatika katika makundi makuu mawili. Kuna wengine wanamtaka Gamondi na kwanza kumuona engineer sasa anawasumbua wana Yanga. Blaza, Gamondi alikataa kwenda kwenye kikao tarehe 20 na tarehe ile mechi ya tarehe ngapi? Tarehe 10 na ngapi ile ya Azam.
Ya
Yanga anafunga goli moja.
tarehe 10 na ngapi? 10 na
Baada ya ile mechi walimwambia enda kwenye kikao. Gamondi alimwambia engineer, nakuja kuzungumza nini mimi na wewe?
Gamondi. Hapo anaongea Kiingereza.
Alimwambia nakuja alimwambia nakuja kuzungumza mimi na wewe kitu gani? Ripoti yangu niliwapeni mapema. Sihitaji forward, nahitaji defense. Defense yangu ina wachezaji watatu. Nikatoa sababu zangu, nikawaeleza kila kitu. Hao niwaeleza kwenye ripoti ndio imetokea leo. Kuna mchezaji ana kadi nyekundu, kuna mchezaji ana kadi tatu za njano, kuna mtu ana majeruhi. Kabaki mtu mmoja Mwamnyeto peke yake. Mimi sikumhitaji Baleke, mimi sikumhitaji Chama, mimi sikumhitaji Dube. Tukaongea nini mimi na wewe? Tunakwenda kuongea mimi na nini mimi na wewe?
Yaani huyo Gamondi anamwambia engineer.
Anamwambia engineer, mimi siwezi kuja, ripoti unayo nenda. Haya niliyokueleza ndio yaliyotokea, ndio majibu yake.
Hapo bila kujua yule ni rais.
Gamondi sasa nani engineer mtoto mjini anakwenda kuona mimi nakwenda kunisanukia hili. Nafanyaje? Nikumtengenezea mpango wa kumuondoa. Lakini ukiangalia kwenye sifa za mwalimu wa Yanga mwenye mafanikio waliopita, Gamondi ana historia kubwa. Lakini ni ugomvi kati ya mwajiri wake
Na yeye mfanyakazi.
na yeye mfanyakazi. Kwa hiyo engineer acha wapeleka anapotaka kuwapeleka, tena nikizidi awafukuze watu wote.
Kwa hiyo utashi wa usajili ndio unaoiponza Young Africa.
Yanga ina beki tatu, ina beki tatu tu blaza. Kuna Mwamnyeto, kuna Baka, kuna Jobu. Nani mwingine? Niambie wewe sasa.
Si ndio kina Azizi pale inabidi waje wacheze pale ile.
Wapi? Quality ya mashindano hayo wanaweza wale? Kuna wachezaji wa TNTN, ule mbadala sahihi hawana. Leo ndio naona mtu Gaucho namba 6 anakwenda kumrudisha namba 4. Ikipigwa ndefu yuko mbele, watu wakijipasia wawili imo.
Goli.
Na hakuna golikipa mbaya duniani kama Diarra. Diarra kikataa mechi line hapo akisha iona mbovu, anasusa, lakini kususa kwake ndio unaona matokeo. Haendi. Kile kipigwa anageuka na okota na pen tuendelee.
Huyu huyu Diarra.
Diarra kama mechi haipendi au umeshakosea katika kuipanga, yeye ashughuliki. Wala hawezi kuambia sasa kudaka, lakini mtaona vitendo vyake. Kipigwa yumo, anaokota na apendi. Ndio alivyo yule jamaa yule. Kwa sababu blaza naweka kaa ufanyie ndio sahihi ilivyo.
Umefanyia utafiti haya mambo au unaongea?
Ndio sahihi ilivyo. Tatizo la Yanga sio walimu, tatizo la Yanga ni engineer.
Sasa tatizo lake mnalionea wapi Young Africans?
Kama unapewa ripoti unashindwa kuitekeleza, wewe unakwenda kujaza wachezaji wa mbele. Hesabu wachezaji wa mbele Yanga zaidi ya 10 forward kule mbele. Huku nyuma kwa tatu tu, beki tatu. Sio leo. Iangalie lineup Yanga walikuwa wanahitaji. Wameenjoy magoli mengi kwenye ligi iliyopita. Kulikuwa na sababu gani ya kuongeza watu wa kwenda kustaafu? Umeacha kwenda kuweka beki kutafuta. Ripoti ya mwalimu ilikuwa ni sahihi, ndio haya yanatokea katika Yanga. Na Yanga wana bahati break ya FIFA. Kungekuwa na mechi zinaendelea Yanga alikuwa anakwenda kufungwa tena. Blaza, Yanga Mungu anawapenda, lakini
Kwa hiyo walipoanguka ni kwenye usajili wa dirisha dogo.
basi leo mimi naitoa Yanga kwenye ubingwa wa Tanzania.
Wewe Masatu.
Mimi naitoa kwa sababu huyu mwalimu tayari kashakuja na kashawaambia hataki mlevi, hataki mvuta bangi, na naelewa, wala mvuta shisha hataki, na hataki mchezaji mwenye umri mkubwa.
Wala mvuta shisha.
Wachezaji wa Yanga wote wana umri mkubwa.
Hadi la umri ameliongeza.
Sasa kwamba anafanyaje mwalimu? Mwalimu kashawaambia sitaki mchezaji mwenye umri mkubwa, sitaki shisha, sitaki bangi, sitaki pombe, sitaki starehe. Wale walishazoea tayari, wana umri mkubwa, ni watu wa starehe. Aje wajue tabia zao, aje aunganishe timu. Brother,
Zoezi refu.
basi tuamini kwamba Yanga wahitaji mwalimu, ni formality tu, kwamba wanashinda kwa njia wanazozijua, si kwa ajili ya taaluma ya mwalimu.